Kenya ni miongoni mwa mataifa ya Afrika yaliyo na idadi kubwa ya ndovu. Kwa sasa kuna zaidi ya ndovu 34,000 kote nchini, lakini idadi hiyo inaweza kuongezeka huku ikizingatiwa kuwa shirika la KWS linahesabu wanyamapori kote nchini. Ndovu ni mnyama wa kipekee, ni mnyama mkubwa zaidi wa nchi kavu. Kote ulimwenguni kuna aina tatu za ndovu: ndovu wa Afrika wa ardhi tambarare, yule wa msituni wa Afrika na wa bara la Asia. Tunaangazia ndovu wa Afrika na yule wa Asia. Tofauti kati ya ndovu hawa ni bayana. Ndovu wa Afrika wa kiume na wa kike huwa na pembe, lakini wale wa Asia ni wa kiume pekee ambao huwa na pembe na sio wote hata hivyo. Ndovu wa Afrika ni mkubwa kuliko wa Asia. Ndovu wa Afrika pia huwa na masikio makubwa ikilinganishwa na wa Asia. Na pia mikono yao hutofautiana sehemu ya chini. Hizo tu ni baadhi ya tofauti za ndovu hawa wawili.
Elephants have got a very
Joyce Njeri, mtaalamu wa mfumo wa habari ya jiografia katika shirika linaloshughulikia uhifadhi wa ndovu humu nchini Space for Giants, anafananisha ndovu na binadamu.
Elephants have families where you have like the mother, the offsprings, the sisters. They usually assist each other in taking care of the offsprings. The calves in the larger groups have a higher chances of survival compared to the smaller groups. They have a female, mostly the oldest female, who is usually referred to as the matriarch. The matriarch has a very important role in the survival of the group because she guides where the elephants should go to for food, where they should go for water, where they should avoid in terms of risks, because females are likely to avoid risks.
Ndovu anaweza kuishi hadi miaka 70 endapo atakuwa kwenye mazingira mazuri, lakini wa kufugwa huishi miaka 40 pekee. Mkono wa ndovu una misuli karibu 150,000 na ndiyo sehemu iliyo nyeti zaidi. Ngozi yake huwa na ukubwa wa sentimita 2.5 katika sehemu nyingi. Pembe za ndovu huanza kumea miaka 2 baada ya ndovu kuzaliwa, na ndovu huwa na matiti kifuani kama binadamu. Wanyama hawa huwasiliana kama binadamu, ila mawasiliano yao ni ya kipekee. Huwa wanawasiliana kwa njia ya mawimbi kutoka kwa ndovu mmoja hadi mwingine, yanayosemekana kupitia kwa mifupa hadi miguu ya ndovu. Wanyama hawa pia huwasiliana kwa milio ambayo huwa wanatoa.
A male adult elephant, a mature elephant will weigh about 6,000 kilograms. That is like 6 tons to 7,000. And for females are a bit smaller, and they could actually be about, even a mature one could be about 3,000. In drier areas, they tend to get more thirsty, and actually an elephant can take up to even 200 liters a day.
Katika mbuga ya Amboseli tulishuhudia ndovu huyu akiwasiliana na pacha wake. Kwa kuwa ndovu ni mnyama aliye na uwezo wa kukumbuka tukio hata baada ya miaka 30, mikwaruzano kati ya ndovu na binadamu imeshuhudiwa katika sehemu nyingi baada ya watu kufanya maendeleo katika njia ambazo ndovu hupita.
An elephant will remember where they moved. In case of any danger they encountered, they will somehow remember, and they are likely to avoid those risk areas. Conflict is not likely to completely stop, but what we do, we always try to do something that will improve and enhance the coexistence.
Ndovu hula kwa muda wa saa 16 hadi 18 na huwa analala kwa muda wa kati ya masaa 4 Na masaa 6. Anaweza kutembea umbali wa kilomita 25 hadi 195 kwa siku. Na anapozaa, ndovu huwa anazingirwa na ndovu wa kike. Iwapo ndovu atakufa, wenzake humwomboleza jinsi binadamu huomboleza. Na hivyo hulka za ndovu na binadamu hazijapashana sana, na ndiposa kuna umuhimu wa wanyama hawa kuhifadhiwa kwa minajili ya vizazi vijavyo. Dan Kaburu, K24, kutoka Amboseli katika kaunti ya Kajiado.